Afu mjomba, wewe vipi? Mbona unakuja unanistua?
Wewe mjomba vipi? Wewe wa kiume kaza.
Kumbe wewe siku hizi hauna adabu eti. Kilichofanya uje hapa unistue nini?
Nilikuwa na kujaribu, kumbe mikazo zio.
Unanijaribu, unanijaribu, unanijaribu mimi. Akalete maji huko. Nilikuwa nakujaribu. Kumbe mikazo zero. Anajaribu mimi, anajaribu kunijaribu. Ona. Mikazo zero. Mjomba hana adabu kabisa. Huyu mchawi huyu mjomba huyu. Shenzi sana.
Wewe mjomba unamjua mchawi?
Alafu wewe mjomba wewe kwa unanijaribu wewe. Sasa wewe umeingia ndani kule umeendea maji huku unatokea wapi? Eh? Mimi nina pressure, mimi nishakwambia mimi nina pressure. Unataka nije nianguke nipe maji yangu.
IYTSR. FM now.
Mjomba soda. Unaletea soda leo mjomba.
Hold hapo. Vipi?
Eh, karibu.
Huwa ni wapi kwanza? Maana hapa sielewi kipindi hapa.
Wewe ni huko. Mjomba vipi? Wewe niangalia hivyo hapo unatabasamu tabasamu. Unatokea nini?
We mjomba, mimi nimeleta soda, wewe unakuja nimetolea wapi? Mimi naweza kufanya kazi nikapata hela ya soda?
Nini?
Mimi naweza nikafanya kazi nikapata hela ya soda?
Kwa hiyo umetoa wapi soda?
Kula chuma hicho.
Nene chuma.
Wewe bwana Lino.
Eh.
Sasa Hapo bado hujasalimiana.
Hatusalimiani, mimi nimeshika soda.
Mhm.
Hii soda si ya mjomba kaenda ndani, sijui kaendea nini.
Aha, kumbe ni ya mjomba wako.
Mm.
Pia.
Mm.
Sasa bwana Ino.
Tupo.
Sasa bwana Ino,
Eh.
nilikuwa dukani hapo kwenye hilo duka la ukiwa kwenye aka saluni ile duka hili.
Eh.
Kale ka toto kako sijui toto ka dada yako kale kajomba kako kale.
Eh, kunakapita hapa kamekaa.
Eh, maana mimi nilikuwa naenda sehemu kulikuwa na kabize fulani.
Kwa
Sasa ndo nikamwambia kwamba nikampa kama 1,000 hivi akamchukulie shemeji yako akamchukulie sabuni.
Ah, yani ende akamchukulie shemeji yangu sabuni.
Eh, eh, sabuni nilimwagiza nikampa buku buku hili moja ndo nikamwagiza aenda akachukue sabuni aniletee yani.
Yaani ulimwagiza dukani. Eh, moja. Hamna hapo, hamna ubaya, unamwagiza tu huyo, si mtoto wetu wote.
Ah, sasa nimefika kule nyumbani kwa shemeji yako bado hakajafika, ndo nimekakuta huku.
Mm.
Kwa hiyo mi yani ujo wangu hapa nimefuata tule tu sabuni.
Ah, ina maana sabuni hajaleta.
Eh, hajapitisha pale nyumbani, sijajua labda mambo yalikuwa mengi au kuna sehemu mlimwagiza na nyie alipofika,
Mimi nimeshangaa hapa anakuja na soda, sasa sijajua hata soda zenyewe kazitolea wapi.
ila na sabuni amekuja nazo.
Ah, sabuni mimi sijaona.
Hebu mwite.
Wewe Doris. Wewe njoo. Wewe umekaa pale unatutegea unatusikia. Huyu alikupa hela yake.
Eh,
Iko wapi?
nimenunulia soda.
Sasa unawezaje kununua hela ya watu soda, umeagizwa afu unanunua soda?
Na kwa vile na mimi nilikuwa na kabuku tu hapo, sijui leo tutafanyaje. Sasa wewe, si nilikuagiza ukanunua sabuni ili uje. Nilikwambia ukanunua soda au
Yaani wewe unanichanganya kweli.
wewe?
Yaani unajua mimi siku hizi nimekuwa simuelewi huyu mjomba.
Ni malezi, sio kwamba umuelewi, ni malezi yako hayo.
So ukisema malezi yangu unakosea.
Sasa mtu anaagizwa na watu, yani anaagizwa vitu hapo, anaenda kununua vitu ambavyo hajaagizwa na anakuletea huko.
Unajua
Heri angeniletea hizo soda mimi, akasema kwamba nilisahau.
huyu mjomba, nisikilize sasa. Unajua mjomba wangu mimi mama yake alimwachaga bado mdogo, kwa hiyo mimi nimekuwa naye.
Yaani haya malezi haya malezi bwana Ino.
Kwa hiyo
Oh, vipi sasa hapo? Mimi hapo ni hela. Maana kule wamesubiria sabuni
sasa na wewe mimi hapa, yani mimi hapa nilikuwa nina hela yangu, yani nina buku tu la kula jioni. Sasa nikisema nikupe wewe, fanya hivi, fanya
hilo hilo. Mimi sitajua, na mimi nilikuwa nimebakiza buku hili. We malezi ndo yanakuchanganya, kwa hiyo itabidi hayo malezi unavyomlea sijui mjomba wako utakuwa unayalipia.
kusema malezi, kusema malezi unakosea.
Utaleaje hivyo mtoto?
Kwa hiyo wewe usinifundishe kulea. Nisikilize kwanza.
Toa hela kwanza.
Sasa wewe mimi wakati mnapeana, wewe kwanza ulimpaje hela mjomba wangu unamwagiza dukani.
Si amekwambia lakini kwamba alipewa hela. Wewe hujawahi kuagiza watoto wa wenzio?
Sasa wakati unampa ulimshirikisha nani hadi unakuja kunidai?
Sio kwamba nilimshirikisha, kikubwa amekiri kabisa kwamba alienda kununua soda, hela yangu wakakuletea wewe.
Basi sasa tuelewane, sawa? Hela yako ngoja mimi niende hivi. Niende hapo dukani mara moja. Kuna chenchi yangu ilibaki. Hiyo ndio nilikuwa naitegemea, kuna buku pale ilibaki buku 200. Ndio nilikuwa naitegemea ambayo ndio nile jioni. Kwa hiyo ngoja nipite niende nakupitishia.
Alafu wewe inavyoonekana wewe, hiyo tabia ambayo unamfunza huyu, maana hizo janja je, wewe hapo una buku hapo la kunipa tu mimi niende, yaani subiri mpaka uende kule na nilizo wewe.
Buku ningekuwa nalo mimi.
Sasa tufanye kitu kimoja, hebu leta kwanza hiyo simu, leta kwanza simu wewe.
Eh. Sasa simu tena kwa buku. Simu kwa buku. Ah, sikiliza nikwambie. Nikupe soda hizi zote mbili kuende nazo.
Soda mimi nitaenda kuuzia wapi soda hizo umekunywa tayari zimefika katikati hapo. Naenda kuuzia wapi? Alafu nataka kunichanganya muonekano wako.
Sasa simu yangu.
Yaani buku limenunuliwa soda hapo bado tu naendelea kunipa sijui nini.
Kwa hiyo wewe uniamini mpaka nikupe simu.
Hebu nipe kwanza simu. Wewe ukichukua kule buku unakuja kunipitisha au hii simu hii sawa?
Sikiliza kwanza.
Mimi nikaiache pale boni nipewe sabuni sawa?
Ah ah.
Utakaponikuta kule nyumbani tutakuja tuongozane sawa? Mpaka pale dukani.
Simu yangu naiibia.
Utafika ulipe hilo buku alafu simu ndio ichukue. Fanya hivyo. Kwanza mimi naenda.
Haya ndio maswali. Unaletewa soda hujui imetoka wapi unakunywa. Alafu na wewe hizi soda kwa nini umechukua hela ya watu umeenda kununua soda? Haya shika. Haya toka. Na leo hii tutalala njaa leo. Hiyo hela tunaenda kulipa ndio ya kula. Kaine kikataa. Ndio kwa huyu na yeye ana mambo.
Haiwezi, yani watu wanakaa tu na watoto lakini malezi hamna. Inawezekanaje mimi yani anatoa hela yangu buku kwamba nakaagiza katoto. Alafu kanaenda kununua sijui soda kanampelekea mjomba. Tena hao hawanijui hao. Leo tu kwamba lizame. Kesho saa 6 mimi nauza haka kasimu hata buku. Yaani siangalii, sicheke. Tena tulia. Hao hawanijui. Labda kana memory, hebu tulia niangalie memory huko. Kweli hao.
Wewe hiyo buku yako ndo inakutoa roho. Kesho asubuhi wewe umerudisha simu ya mjomba wangu. Odi. Odi.
Ala. Karibu nipo huku. Marahaba, jambo. Kaka yako ajabu.
Kasema nikuletee simu.
Ah, kakwambia uniletee simu yangu. Eh. Hapo hela yake vipi?
Kasema kawasamehe.
Ah.
Alafu kasema kitu kingine, huyo mjomba wako huyo umfundishe, au usipomfundisha
Ah, ndio kakwambia hivyo. Kwa hiyo kakopa uniletee na masimango na msimango.
Hapana, sio masimango.
Haya, sawa.
Mimi naenda.
Ah, eh. Ah, ukifika sasa umwambie kasema anashukuru, sawa? Eh, sawa ndugu yangu. Eh.
Ehe, wewe mi ndo nimetoka kwenu. Wewe si ndo ulioiba hela ya kakaangu wewe? Alafu wewe mtoto unadharau sana.